Na Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya maboresho ya sera ya ardhi. Huko nyuma sera ya ardhi ilitambua umiliki wa wanawake katika ardhi, lakini yaliongezeka maneno kwamba umiliki huo wa ardhi ukazingatia mila na desturi husika. Serikali inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, na hapa tumetambulishwa Mama Msigo, mwenyekiti wa wanawake wa KKKT. Tumeona wazi kwamba Mkristo huyu ambaye tokea anazaliwa ameishi kwenye Ukristo, amebatizwa, amebarikiwa, amefunga ndoa, amezaa watoto, amewalea kwenye Ukristo, amefariki, amezikwa Kikristo. Kichaka cha mila na desturi kinatumika baada ya mtu huyu kufariki kwenda kudhulumu wanawake mirathi. Kwa kwenye sera ya ardhi iliyofanyiwa maboresho, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kidhati kutambua haki za wanawake kwenye kumiliki ardhi. Nitoe wito kwa kanisa kuona njia bora zaidi ya kuwalea Wakristo kiroho kuanzia hatua za awali nilizozitaja kufika mpaka hatua ya mauti na ibada ya mwisho, lakini kutengeneza utaratibu mzuri wa kuwasaidia Wakristo na familia zao baada ya mauti kuwakuta. Baba Askofu, kama kanisa halitatoka sasa lianze kusimamia Wakristo kwenye masuala ya mirathi, naamini litakuwa halitimiza wajibu wake wa kulea waumini. Wosia ni jinsi vile unavyotaka kuwaonyesha wale unaowapenda jinsi ulivyowapenda ukiwa hai, lakini hata ukiwa umefariki. Baba Askofu, niruhusu tusimaliza wenyewe. Tumemaliza hapa, tumefanya kazi kubwa ya kuwaingiza kazini viongozi wa diocese, na mkafanya kazi ya kuwabariki wenza wa viongozi, na mimi nimeona, na mimi na washarika wameona Baba Askofu Kibona akimkumbatia Mama Askofu kwa upendo, msaidizi wa askofu Mchungaji Bilinyi akimkumbatia mke wake kwa upendo. Sasa wosia ni andiko linalotaka upendo huu unaoonyesha ukiwa hai uonyeshe ukiwa hai. Niwaombe sana mkuu wa kanisa, mbebe jambo hili.
Hili ni kumbusho tulilopata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ni kama katika Agano la Kale mfalme analalamika. Kwa hiyo sisi kama manabii lazima turudi tukae tuone namna ya ufumbuzi wa jambo hilo. Na jambo tuliloambiwa leo ni juu ya familia. Na hili lingine amelizungumza hapa Mheshimiwa Jerry Silaa, ninajua pia liko ndani ya moyo wa kiongozi wake. Migogoro inayotokea baada ya mmoja katika familia kulala. Sasa umesema wengine wanasema ni uchuro. Nataka nitangaze kwamba kuandika wosia sio uchuro. Bwana asifiwe. Na dayosisi zetu kwenye jumuiya tuweke mpango sasa wa kuweza kulizungumza kinaga ubaga jambo hilo. Na mimi nitakuwa wa kwanza, mama huko pale, tuandike wosia. Bwana asifiwe. Nitakuwa wa kwanza kabisa. Mama askofu uko wapi pale? Tukumbushane tuandike wosia, na nitakupa kopi kabisa uone. Bwana asifiwe. Lakini niombe dayosisi ziweke mipango, wosia unawekwa wapi? Kwa sababu wosia ni document ya siri. Tujadili tuone usiri huo uwe wapi. Wenzetu Wayahudi wanaweka kwa marabi, Kama wanatuona tunaweza tukatunza, basi utaratibu huo tu. Lakini niombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ninajua pamoja na kwamba umepewa kuongoza Wizara ya Ardhi, huyu ni mwanasheria aliyebobea, utusaidie, utushauri, tufanyeje? Juzi juzi nimetembea mahakama jumuishi, wale waliona katika habari, na wao wako tayari kutusaidia, na utupelekee shukurani sana kwa Mheshimiwa Rais. Naona hili jambo linarudiwa kwamba mahakama jumuishi, na wao wamelalamika, wanasema talaka zimekuwa nyingi, alafu ugomvi umekuwa mwingi. Basi tutumie fursa hii ambayo tunakumbushwa kila wakati, tuanze na hicho kipengele cha wosia ili tupunguze sana migogoro isiyokuwa na maana.